ELOHYME, Elo Adonai Shama. Mwambie tena ELOHYME. Shekayalaba sheketelebo shaya. Landebo shakatalaba seketelebo. Tunakuadhimisha Shama. ELOHYME. Shama. Shama. Mwambie tena Shama. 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 ELOHYME Adonai. Shama, Shama. Shama, Shama. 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 ELOHYME Adonai. Tunakuabudu Shama, tunakuinua Shama, tunakuabudu Shama. Shama, tunakuabudu Shama, tunakuinua Shama. ELOHYME Adonai, unastahili, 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 unastahili. Mwambie tena Shama, unastahili Shama, unastahili Shama, unastahili Shama, unastahili ELOHYME, ELOHYME. Inua mikono yako juu kabisa. Shama, Shama, repo shekete rebo shata. Mwambie tena Shama, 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 ELOHYME. Ayale la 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 la. Rikashete rebo shata. Rekoshete rebo shata. Rikoshe.
ELOHYME Adonai, wewe ni Shama, wewe ni Shama. ELOHYME Adonai, wewe ni Shama. Unaweza ongeza sauti yako. ELOHYME Adonai, wewe ni Shama, wewe ni Shama. Tunakuita Shama, Shama, tunakuita Shama, Shama, tunakuita Shama, tunakuita Shama, tunakuita Shama. Wewe ni Shama. ELOHYME Adonai, Shama, Shama, ELOHYME Adonai, Shama, Shama, ELOHYME Adonai, Shama, Shama, ELOHYME Adonai, Shama, Shama. Unaweza inua mikono. ELOHYME, paza sauti yako, mbingu zinasikia. Imba kama uko peke yako, namwambia ELOHYME Adonai, Watu wa Morogoro mnaweza ongeza sauti kabisa, mbingu zisikie. Mwambie Elohim Adonai Shama Shama. Tena kwa sauti, Elohim Adonai Shama Shama. Tunakuita Yesu, Yesu, wewe Yesu, wewe Yesu, tunakuita Yesu, wewe Yesu, tunakuita Yesu, wewe Yesu, Elohim Adonai Shama Shama Elohim Adonai Shama Shama. Endelea kumwadhimisha kwa kinywa chako, mwambie wewe ni Elohim Adonai Eligibo Elolame Elishadai, niko ambaye niko, Alfa na Omega, wewe mwanzo na mwisho, wewe mtakatifu. Hayo ni majina yako, hayo ni majina yako, hayo ni majina yako, hayo ni majina yako, hayo ni majina yako. Peke yako mtakatifu, peke yako mtakatifu, peke yako mtakatifu. Tunakuita Shama, tunakuita Shama, tunakuita Shama, tunakuita Shama, tunakuita Shama, tunakuita Shama, tunakuita Shama. Yahweh, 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 Yahweh. Rikaraba sikikiniriribo. Ndio, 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 ndio. Kuna kitu kinatokea unapomwadhimisha. Kuna kitu Mungu anafanya unapomwadhimisha. Yataje majina yake, taja uzuri wake, taja heshima yake, taja utakatifu wake. Mwambie yeye ni nani kwako. Mwambie, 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 mwambie. Usiangalie hali ulionayo, usiangalie hali ulionayo. Taja sifa zake, taja sifa zake, taja sifa zake, taja sifa zake. Mwadhimishe. Ndio, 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 ndio. Katikati ya kumwadhimisha nguvu zake zinashuka. Katikati ya kumwadhimisha uponyaji unapita. Katikati ya kumwadhimisha watu wanafunguliwa. Katikati ya kumwadhimisha mbingu zinafunguka. Katikati ya kumwadhimisha anga linaachia. Endelea, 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 endelea. Paza sauti yako tu. Ukisikia kupiga kelele, piga kelele. Mwadhimishe mfalme, mwadhimishe mfalme. Ungana na maserafi, ungana na makerubi, ungana na wenye uhai. Takatifu, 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 takatifu. Ni wewe mtakatifu, ni wewe mtakatifu. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Wewe mtakatifu, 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 wewe mtakatifu. Rikarebo sikiki, rinde, riki, riko, rinde, ribo, riki, rende. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni Ni mzuri Bwana, ni mzuri Bwana, ni mzuri Bwana, ni mzuri Bwana. Ni nani alingane na wewe? Nani afananishwe na wewe? Nani afanane na wewe? Hayupo kama wewe. Morogoro tunakiri, hakuna kama wewe, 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 hakuna kama wewe. Rikerebo sekendelelele. Ndelelelebo sakandelelele. Endelea, endelea, endelea. Endelea, kuna kitu kinatokea. Endelea mtu wa Morogoro, endelea. Endelea mahali popote unachofuatilia. Mwadhimishe tu Bwana, mwadhimishe tu Bwana, mwadhimishe tu Bwana. Kuna wakati hatuhitaji kumwambia Mungu ukubwa wa matatizo yetu. Tunahitaji kuiambia matatizo ukubwa wa Mungu tuliye naye, uweza wake, mamlaka yake, utiisho wake. Oh, hatuhitaji wakati mwingine kumwambia Mungu magonjwa yanayotutesa. Tunahitaji kuiambia magonjwa tunaye Elohimu, tunaye Elishadai, tunaye Elolame, tunaye Eligibo, tunaye, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Rikerebo sikindelelebo. Ndio, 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 ndio. Kuna kitu kinatokea unapomwadhimisha. Endelea tu watu wa Morogoro. Wakina mama mwadhimishe Bwana. Wakina mama mwadhimishe Bwana kwa uzuri wa utakatifu wake, kwa uzuri wa utakatifu wake, kwa uzuri wa utakatifu wake, kwa uzuri wa utakatifu wake. Unapomwadhimisha kuna kitu kinafanyika. Unashangaa ghafla mwili umeachia, magonjwa yameachia, huzuni imeondoka, uchungu umeachia. Taja sifa zake. Haijalishi mahali unakopita, haijalishi magumu ulio nayo, haijalishi miamba unayopigana nayo, unaye Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Simba wa kabila la Yuda. Yeye alikuweko, tena yuko na ataendelea kuweko. Rikerebo sikikinde tererebo. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. ELOHYME Adonai Shama Shama. ELOHYME Adonai Shama Shama. Tunainua na mikono yetu juu, ishara ya kusarenda kwako wewe Shama Shama. Tunaungana na maserafi, tunaungana na makerubi na wale wenye uhai. Tunainua mikono yetu juu wa Tanzania, tunakiri hakuna mwingine aliye kama wewe. We surrender, we surrender, we surrender, we surrender. Hey! Shama Elohim Adonai Shama Shama Elohim Adonai Shama Shama Elohim Adonai Shama Shama Elohim Adonai Shama Shama, tunakuita Shama Shama, tunakuita Shama. Wewe ni Shama, wewe ni Shama, wewe ni Shama. Yahweh, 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 Elohim Adonai Shama Shama Ama.
Shangilie Yesu kwa makofi mengi, mshangilie Yesu kwa makofi mengi. Hayo ni kidogo, ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Rabo shekerebo senderebo. Unastahili Mungu wetu, unastahili sifa na utukufu na shukrani. Ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza makofi. Wakati unampigia makofi, mwambie wewe ni mtakatifu. Usinyamaze, usinyamaze. Ndio Bwana, ndio Bwana. Roko shenderebosi. Kwa dakika kidogo twende mbele za Mungu, tuombe usikivu. Hili somo ni somo ambalo ni la wakati na Roho Mtakatifu kuna kitu ameamua kwa ajili ya nchi ya Tanzania. Tumeambiwa tuna radio zaidi ya 30. Kwa hiyo Watanzania wengi wanasikiliza. Twende mbele za Mungu tuombe usikivu. Usikivu wetu. Tukatae kelele, tukatae mahesabu yanayopita kichwani. Tukubali kwamba tuko tayari kufundishika na Roho Mtakatifu apite ndani ya mioyo yetu akiondoa kila uzito wa kuelewa, ili watu tuweze kuelewa kitu Mungu anasema na sisi. Naamini baada ya somo hili kuna mawazo ambayo tumekuwa tukiyakataa, kuna mawazo ambayo tutaletewa kwa ajili ya kutusaidia kuweza kuvuka katika msimu huu. Wangapi wananiunga mkono tuombee usikivu? Na unapoombea usikivu usiwe mchoyo. Omba kwa ajili, ukiweza kutaja mikoa, taja mikoa. Ukiweza kutaja hata mkoa wa kwako mwenyewe unakotoka, taja, mwambie Mungu, mimi pamoja na wale wa mkoa ninakotoka, kama ni Mwanza, ni Shinyanga, ni Bukoba, ni Mara, taja mkoa. Tufanyie mazoezi kile ambacho tumejifunza. Tutaenda mbele za Mungu kwa ajili ya kuombea usikivu, kwa sababu tusiposikia shetani atafurahi. Na mimi naamini Mungu amekusudia kutuvusha Watanzania. Ribo shekerebo saka. Kama unakubaliana na mimi, simama kwenye haya maombi. Simama tu. Ni muda mfupi, hatusimami hata lisaa, labda tunasimama nusu saa tu. Ribo shekerebo sika. Inua tu mikono yako, wakati wenzetu watakuja hapa watatuongoza kwenye hayo maombi. Inua mikono, anza kusema na Mungu, anza kwa ajili yako, anza kwa ajili yako, anza kusema kitu kwa ajili yako kwenye eneo la usikivu. Anza kusema kitu, usinyamaze, anza kusema. Fungua kinywa, anza kumwambia Mungu kitu kwenye eneo la usikivu. Mwambie Bwana Yesu, hapana, yamkini kuna vitu umekuwa ukinisemesha na sijaelewa. Asante kwa sababu umeleta hili somo. Ninakuja mbele zako. Ukisikia kutubu, tubu. Mwambie umenisemesha na sikuelewa. Sichoki kuomba damu ya Yesu inirehemu, inisafishe, Initakase, takasa usikivu wangu, takasa mawazo yangu. Saa ingine unakuja usikivu wa Mungu, mawazo yanafuta kile kitu kizuri cha Mungu. Rebo sheke rebo saka rika rabo shendere. Endelea, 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 usinyamaze. Kama unaweza kunena kwa lugha utafanya kitu kizuri. Nena kwa lugha. Biblia inasema yeye anenaye kwa lugha haongei na wanadamu, anaongea mambo ya siri na Mungu, anaongea mambo ya siri na Mungu. Rabo shendere bosika. Ukiweza kunena, nena, nena, nena. Usiombe kwa kunong'ona. Omba kama vile unapambana na kitu ili uvuke. Usiombe kimya kimya. Usiombe kwa kuangalia mtu wa kushoto na kulia. Hii ni saa ya kung'ang'ana. Uwe kama Yakobo, sikuachii mpaka umenibariki. Mwambie Mungu, sikuachii mpaka nimepata usikivu mzuri. Ndio, ndio, ndio. Ukisikia kupiga magoti, piga magoti. Ukisikia hata kukaa chini, endelea, kuna kitu kinafanyika. Ribo shekerebo sika.
Remo sekeremo sata. Tunakushukuru Bwana, asante kwa sababu wewe ni Mungu utupenda e Bwana jioni ya leo. Asante maana tunaposimama mbele zako jioni hii ya leo ni ili e Bwana kutusaidia katika ufahamu wetu e Bwana, katika uelewa wetu e Bwana. Uliwasaidia wanafunzi wako e Bwana waliokuwa wakienda Emau. E Bwana, ulipovunja mkate walipata kufunguliwa ufahamu wao.
Nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha.
Nasi jioni ya leo tuko mahali hapa e Bwana, tunakusihi e Mungu wetu, tunakusihi utusaidie Bwana mahali hapa katika viwanja hivi, usikivu wetu wa ndani, fungua fahamu zetu za ndani siweze kuelewa e Bwana juu ya haya unayosema e Bwana, juu ya viashiria e Bwana, juu ya ishara e Mungu wetu e Bwana, juu ya wazo e Bwana la kutufanikisha. Ropokoseta ropopokoseta, tuko mahali hapa, tufungue Bwana, tuondolee Bwana kila kizuizi, kila kizuizi katika fahamu zetu, kila kizuizi katika fahamu zetu. Ropokoseta ripopopokosika, pita na uweza wako, pita na nguvu zako, pita na nguvu zako, pita na uungu wako. Ropokeseta repopokosata rapopopopokoseke ropopokosata. Fungua fahamu zetu, ondoa kila kelele, ondoa kila sauti inayotembea iliyo ya adui, ondoa e Bwana. Riposa ropopo ripokoseta ripopo, fungua ufahamu, fungua ufahamu wa Watanzania, wa Watanzania wapate kusikia kwa masikio ya rohoni, kwa masikio ya rohoni, kwa masikio ya rohoni. Fungua e Bwana ufahamu, fungua e Bwana ufahamu wa Watanzania, fungua ufahamu wa vijana wa Tanzania, fungua ufahamu wa vijana wa Tanzania, fungua ufahamu e Bwana, watu wako tunakuhitaji, tunakuhitaji, utusaidie, utusaidie. Riposa ripo, achilia damu ya Yesu kwenye ufahamu wako. Endelea kufanya toba, endelea kufanya toba. Ropokosata ropopokosata ropo ropopo, fahamu zako sikupe ushirikiano, sikupe ushirikiano, sikupe ushirikiano katika kusikia. Ripo, usikilizie sauti ya Roho Mtakatifu. Ripo kosata ripo popo, uelewa wa Roho Bwana, uelewa wa Roho Bwana. Ropo, nguvu zinaachiliwa, nguvu zinapita, nguvu zinapita, nguvu zinakusaidia. Usifunge kinywa, oh, usifunge kinywa, fungua kinywa chako, achilia Bwana akusaidie. Hitaji huo msaada, hitaji huo msaada wa Bwana, hitaji huo msaada wa Bwana wako kufungua, tofauti na unavyoelewa, tofauti na unavyojua, tofauti na unavyoelewa, tofauti. Riposa Ripopo, ndio paka kule nyuma, paka kule nyuma. Achilia sauti yako iende juu, iende juu kwa Bwana, kwamba unahitaji msaada, kwamba Tanzania inahitaji msaada, kwamba kule Mbeya wanahitaji msaada, kule Nachingwea wanahitaji, Mtwara wanahitaji, kule Songea wanahitaji.
Usinyamaze, usinyamaze, fungua kinywa, fungua kinywa, fungua kinywa.
Achilia, achilia, achilia maneno yako ya kuomba msaada. Rapokosata, ripopo, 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 rapopopopo. Damu ya Yesu achilia. Inawezekana ni miungu inasimama kukuzuia usisikie. Oh, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu kinyume na miungu, kinyume na mizimu ambaye inazuia usisikie. Repopopokosika, repopopo, damu ya Yesu. Tamka hiyo damu ya Yesu katika ufahamu wako, katika ufahamu wako. Ripopopopo, ripopopo, ripo. Simama kwa niaba ya mkoa huu wa Morogoro. Kila sauti inayoziba, inayoziba, ziba masikio ya ndani yasisikie, yasisikie. Achilia hiyo damu, achilia hiyo damu, achilia hiyo damu. Damu yake Yesu ina nguvu, ina nguvu kuhukumu miungu, kuhukumu miungu. Ripopopo, ripopopo. Sauti ya Roho Mtakatifu katika kufundisha, sauti ya Roho Mtakatifu katika kufundisha. Ropokosata, ripopokosata. Nena, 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 nena kwa lugha, nena kwa lugha. Achilia maombi yako, yanatembea, yanapita. Usijidharau mtu wa Mungu, usijidharau, usijidharau. Jitie nguvu kwa Bwana. Ropokosata, ripopo. Inawezekana uko kwenye redio, achilia maombi yako yaende juu ya nchi hii, juu ya fahamu za Watanzania, juu ya familia za Watanzania, wapate kusikia, wapate kusikia, wapate kusikia. Ripopokosika, ripopo, risa, ripo. Ndio, kila mmoja, kila mmoja fungua kinywa. Kuna mwingine amekaa hafanyi kitu. Hapana, wow, fanya kitu kwa ajili ya Bwana. Kuna mtu anainuliwa, kuna mtu anatiwa nguvu kwa sababu ya hicho unachofanya, kwa sababu ya wewe kuwekwa hapa. Ripo, Bwana anakutumia wewe, Bwana anakutumia wewe. Ripo pokosaka, ripo po, riso, ripo. Ndio, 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 nguvu zinapita, nguvu zinafungua. Ripo kosata, ndio Bwana. Ripo kosata, ripo popopo, ripo po, nena kwa lugha. Ripo popopopo, ripo po, ufahamu funguke, ufahamu funguke, ufahamu funguke, ufahamu funguke. Ripo popopo, risa, risata, ripo pokosika, ripo kosata.
Yes, ndiyo Bwana. Rikorobosaka yenderebosika. Simama kama umekaa, simama kama umekaa, alafu shika sikio lako, shika sikio lako. Hata kama unasikia kwa njia ya radio, kwa njia ya TV, kwa njia ya mtandao, weka mkono kwenye sikio lako. Sema na mimi maneno haya, sema e Bwana Yesu. Sema kwa sauti, sema e Bwana Yesu, ninasogea mbele zako, ninaomba toba, ninaomba rehema juu ya jambo lolote lililofanyika kwenye familia lililosababisha usikivu wangu, usikivu wangu, usikivu wangu ukashikiliwa na miungu mingine. E Bwana Yesu, ninaomba toba, ninaomba rehema juu ya jambo lolote nililolifanya mimi mwenyewe likasababisha usikivu wangu ukashikiliwa. Leo hii ninaomba toba, ninaomba rehema kwa damu ya Yesu juu ya sauti nilizozisikia zikakamata usikivu wangu. Leo hii ninaomba toba, ninaomba rehema kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, ninaomba toba mbele ya madhabahu yako kwa damu yako.
Kila aina ya zuio nililowekewa kwenye usikivu wangu ili nisisikie. Ee Bwana Yesu, ninaomba toba, ninaomba rehema kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako. Ee Bwana Yesu, leo hii kila zuio waliloliweka kwenye masikio yangu, sikio la ndani na sikio la nje, hilo zuio leo hii ninaliondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, hilo zuio lililowekwa na miungu na uchawi na uganga na madhabahu za ukoo za familia, leo hii ziachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, zuio lililowekwa kwa njia ya ndoto, kwa njia ya ndoto, leo hii hilo zuio ninaliondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, kama ulivyosema kwenye neno lako, uliwafunulia akili zao ili waelewe na maandiko, na mimi leo nifunulie neno lako nipate kusikia sawa sawa na Luka 24 mstari ule wa 45. Akili zangu, fahamu zangu, usikivu wangu ufunguliwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, kila uzito, kila uzito kwenye usikivu leo hii, leo hii, leo hii uachie kwa damu ya Yesu. Ukiwa umeweka mkono kwenye sikio na hesabu 1 mpaka 3, nitaita damu ya Yesu. Utaita damu ya Yesu, utaita damu ya Yesu. Utakapokuwa unaita damu ya Yesu, kuna vitu vitaachiliwa, kuna uzito ulioko juu yako unaondoka, kuna vifungo vilivyopita juu yako vinakuachia, usikivu wako unaenda kuwekwa huru. 1, 2, ile ya tatu utaita kwa sauti kabisa, ita damu ya Yesu. Endelea, utaenda na hiyo damu ya Yesu, utaendelea kuita damu ya Yesu mpaka kwenye radio, mpaka kwenye TV, kila mahali, kila mahali. 2:30, kaa sawa sawa, kuna kitu kinafanyika. Kaa sawa sawa, sawa sawa sawa, kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinafanyika. 3, ita hiyo damu ya Yesu, ndio hiyo damu ya Yesu, nenda na hiyo damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu inapita, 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 hiyo damu inapita. Ropokorobosheke, rekendereboseke, repokoroboseke. Hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, inashughulika leo na usikivu wako, inaondoa uzito, inaondoa vifungo. Ropokorobosheke, rekereboseke, rebosheke. Endelea, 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 endelea. Kuna kitu kinatokea. Endelea tuita damu ya Yesu, inapita damu ya Yesu, hata kama ni Mungu ilikamata usikivu wako. Ikoroboseke arabosheke, miungu inaachia, miungu inaachia, uchawi unaachia. Ikoroboseke, walipita kwenye ndoto wanaachia leo, waliweka zuio wanaachia leo. Ikoroboseke, rekereboseke, ikoroboseke, ikoroboseke. Hiyo damu ya Yesu inapita, hiyo damu ya Yesu inapita, hiyo damu ya Yesu inapita. Ikoroboseke arabasheke, haijalishi walizika, haijalishi waliweka wapi, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita. Walifunga ufahamu, walikamata hiyo mishipa ya ufahamu, leo wanaachia, leo wanaachia, leo wanaachia. Roho ya kusahau leo inakuachia kwa damu ya Yesu. Ikoroboseke, rekereboseke, rekereboseke. Walitia giza kwenye usikivu wako, walitia giza kwenye usikivu wako. Leo nafunguka, leo naachiliwa, leo naachiliwa, leo naachiliwa.
Leo unaachiliwa. Rikoroboseke, rekereboseke. Ita hiyo damu tu, ita hiyo damu, kuna kitu. Rikoroboseke, ereboseke, rikorobosaka. Endelea kuita hiyo damu. Kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinafanyika. Linafunguka, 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 linafunguka. Roho ya ukiziwi inakuachia, roho ya ukiziwi inakuachia. Huo upinzani unaachia leo, huo upinzani unaachia leo. Rikoroboseke, rekereboseke, rekereboseke, rikoroboseke, rikiriboshete, rekendereboseke, rikorobosoko, rikindiriaboseke.
Ndio, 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 ndio. Hayo masikio ya ndani yanaachia, yameachia, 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 yameachia. Pokea usikivu.